Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tupo hapa tunaendelea na vipindi vyetu, tunaendelea na mada zetu ninazowaletea katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea kila siku. Kwa hiyo siku ya leo niko hapa kuwaleteeni mada mbalimbali ambazo nimekuwa nikiwaletea, na leo nimewachagulia mada ambayo nataka wale wafanyabiashara, wale wahangaikaji niwafundishe dawa. Nimekuwa nikiwafundisha dawa nikiwa na maana ya kwamba nataka ujitibie mwenyewe hapo ulipo, kwa sababu hii chaneli ya Dr. Chikalamoto sio watu wote ambao mnastahili kuja kumuona Dr. Chikalamoto. Naweza wakati mwingine nikawa na washauri tu au nikawa nawaelekeza pale mnapokosea, lakini ningependa kila mtu ajue dawa. Nawafundisha dawa, nilishawaeleza miti ni dawa, vitu vilivyoletwa na vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu katika hii dunia, vitu vingi ni dawa. Dawa zinatokana kwa wanyama, dawa zinatokana kwa wadudu, dawa zinatokana kwa ndege, dawa zinatokana kwenye miti. Hizo zote ni dawa. Hata haya majani tunayoyaona haya yote majani haya ni dawa hizi. Hizi ni dawa zote hizi. Yaani hakuna kitu ambacho sio dawa. Hivi vyote hivi ni dawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa nini upate changamoto? Kwa hiyo nitakufundisha zile dawa ambazo hata chache ambazo hujijui, angalau hata uzijue na wewe ujue nikijitibia, nikifanya hii dawa naweza nikajitatua na changamoto hii inayonikabili. Sasa siku ya leo kuna dawa nataka niwaelekeze. Hiyo dawa nawaelekeza kwa wale wafanyabiashara, hata kama sio wewe mfanyabiashara, kuna wale ambao unaona da, mbona mimi kila nikifanya mambo yangu hayaendi? Mbona nimekuwa kila nikipambana sifiki katika mafanikio? Mbona mimi nachukiwa bila sababu yoyote? Mbona mimi kila nikipeleka maombi kwenye kazi sifanikiwi? Sasa nataka nikupe dawa ambayo hiyo dawa utaitumia kwa muda wa siku 7. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza, nadhani hivi vitu vinapatikana sehemu mbalimbali, labda kwa wenzetu waliopo Ulaya, lakini kwa Afrika unapokuwa unatembea unakuta kuna sehemu kuna majani, ukishakuta kuna madimbwi. Yale madimbwi utakuta vyura wanapiga kelele, wanalia sana wale vyura, yani kelele, milio ya aina mbalimbali, nyimbo, yani vyura wanaimba. Vyura wanapenda kusherekea na kuimba, hasa hasa pale ambapo kuna dalili ya mawingu, yani mvua inataka kunyesha. Ni kama wanakuwa wanashangilia na kusherekea ujio wa mvua. Kwa hiyo wanaanza kusherekea kwa kuimba nyimbo mbalimbali. Sasa yale mabwawa mara nyingi huwa ni mabwawa ambayo yanakuwa yana maji, ambayo hayo maji, ndani ya hayo maji kunakuwa kuna maua au kuna majani mengi yameota kwenye hayo maji. Sana sana kwenye maua, sana sana maua yanakuwa sasa mle unaweza ukapita ukawa unasikia nyimbo za miito na milio ya wale vyura. Sasa nataka niwaambieni, kama msipojua, ile ni dawa. Ile ni dawa. Na ni dawa ya nini? Ya hayo niliyokuelekeza. Kama hupendwi, kama unaona kila jambo unalolifanya haliendi, au unataka kusafisha kwenye biashara yako, cha kufanya wewe ni kitu kimoja. Nenda katika hilo bwawa ambalo hao vyura wanapiga kelele, wanalia. Tuseme kupiga kelele kwa sababu nao ndio utamaduni wao, yaani wanakuwa wanafurahia ujio wa mvua. Ndio muone huo ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu Kila siku yake ya kufurahia. Kama we binadamu unavyofurahia na kusherekea, hata wadudu wanafurahia. Sasa huyo chura yeye hufurahia pale ambapo mvua inataka kushuka au kuna mawingu au mvua zimenyesha. Zikishanyesha basi unakuta wana shangwe kubwa sana. Kila unapopita kwenye madimbwi wewe unasikia ni milio ya chura tu. Sasa chukua yale maji, haijalishi watu wanaweza kuona mbona maji ya vyura yale ni machafu. Sasa wewe utapata dawa ndio zilivyo, haijalishi dawa ni safi au ni chafu. Wewe unachotakiwa ni kuweza kujitibu na kupona. Chota yale maji lita 5 katika lile bwawa ambalo wale vyura wanapiga kelele na kusherekea. Ukishachota maji, ng'oa na majani kwa kiasi kadhaa cha kutosheleza, ambazo yale majani utakuja uyatwange twange. Ukisha yatwanga twanga yale majani, basi wewe utakachokuwa unakifanya utakuwa unaandaa maji yako, unaweka maji kama nusu ndoo, alafu unachukua lita 1 ya maji uliochota kwenye lile dimbwi, unachanganya kwenye yale maji yako ambayo umeandaa katika ndoo, katika ile ndoo. Baada ya hapo, unachukua ile dawa uliyotwanga twanga, yani majani uliyotwanga twanga yale, unachota kwa kiasi chake, unaweka kwenye hayo maji. Unachukua chumvi ya mawe kidogo kama vijiko 2, unachanganya katika hayo maji. Unakaa kwa ndani ya nusu saa au ndani ya dakika 40, unaenda unaoga. Ukishaoga hautakiwi kujifuta, acha hayo maji yakaukie mwilini. Yakishakaukia mwilini, unaweza kuendelea kulala. Mara nyingi natakiwa uoge mara moja kwa siku hiyo dawa. Kama ni usiku ni usiku, na mara nyingi ingependezwa usiku, ili utakapooga ulale. Asubuhi unaweza ukaamka ukaoga maji mengine na ukaendelea na kazi nyingine. Na oga hiyo dawa kwa muda wa siku 5 tu, ile mikosi, ile hali, ile changamoto uliyokuwa unakutana nayo itatoweka kabisa, hautakutana na changamoto nyingine tena. Ndugu zanguni, nafikiri nimewapa faida, nafikiri nimewamegea kile ambacho mimi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu na nyie nimewapatia. Sasa naombeni mlifanyie kazi hilo ili muone faida yake. Kama utahitaji msaada kutoka kwa Dr. Chikalamoto, una uwezo wa kuyafanya hayo, basi unaweza ukanipigia namba ya 0784994048 nikaendelea kuweza kukusaidia kwa namna nyingine, au kuweza kukutengenezea hiyo dawa na kuweza kukufikishia pale ulipo pasina wasiwasi wowote. Basi siku ya leo ninaomba nitamatishe hii mada yetu ya leo. Kikubwa ni kusubscribe chaneli yetu, kikubwa ni kuendelea kuwasiliana kwa namba hizo zinazopita hapo chini, namba ya 0784994048 utanipata mimi ndani ya masaa 24. Asante sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.